Tunavyozungumza hivi sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewasili hapa. Nikukumbushe tu mtazamaji, tarehe 22 mwezi huu Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu alifika hapa na akazungumza na viongozi katika soko la Kariakoo kwa ajili ya kutatua kero mbalimbali. Na hivi leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefika hapa na tutakujuza kila hatua yale ambayo yatajiri hapa. Lakini kubwa zaidi ni mustakabali wa wafanyabiashara hapa sokoni Kariakoo. Hilo ndio kubwa ambalo tutalizungumza hapa, mtazamaji wa TBC1 katika matangazo haya ya moja kwa moja, wananchi wakiwa na shangwe, wakishangilia, wakiwa wanampokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika soko hili la Kariakoo. Naam, tarehe 22 alipofika hapa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu, kuna mambo kadhaa ambayo yalizungumzwa hapa. Mojawapo ni shirika la masoko la Kariakoo ambalo linatengeneza faida ya bilioni 3.4, lakini bado matumizi yake ya fedha ni kiwango hicho hicho cha fedha. Na wafanyabiashara hapa wamekuwa wakilalamika mara nyingi sana kwamba kuna kunyanyaswa, kuna tuhuma za rushwa katika soko hili, kuna masuala kadhaa ambayo wao kama wafanyabiashara hawaridhishi nayo. Kwa mfano, kuna vizimba kwa ajili ya wafanyabiashara ambapo kero mojawapo ni hiyo kwamba wanauziwa vizimba kwa fedha nyingi sana hadi shilingi milioni 5 kwa kizimba kimoja. Lakini kutokana na hizo kero ukaamriwa kwamba kuna sababu ya kuunda kamati maalum itakayofuatilia kero zote za wafanyabiashara katika soko hili la Kariakoo na hatimaye mwafaka uweze kupatikana kwa faida ya wafanyabiashara katika soko hili. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa TBC1 ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshazungumza mara kadhaa kwamba wafanyabiashara wawe huru kufanya biashara zao. Naam, sasa hapa anazungumza na baadhi ya wafanyabiashara. Nijaribu kupata nafasi mtazamaji ili nawe uweze kujua yale ambayo naam. Naam, ni wafanyabiashara baadhi tu ambao wanashangilia wakimpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na umesikia mtazamaji shangwe zao wakiimba na kushangilia mama mama, wakimuita hivyo Mheshimiwa Rais ambaye ameshawasili hapa katika soko hili la Kariakoo. Mojawapo pia changamoto hapa ambayo ilitajwa hapa ni magari ya bidhaa ikiwemo karoti ambayo haya.
Sogea nyuma.
Samahani, samahani. Kaka, samahani, samahani. Samahani kidogo. Samahani, ngapi sasa hivi?
Utalipa tena 250,000.
Okay. Sawa, asante.
Wewe mama,
Haya.
Kuhusu jambo lingine ambacho kwangu mimi nakiona kigumu ni kwamba
hebu bana hilo pembeni. Nani anayekwambia umesimame? Akichomeke.
hapa sokoni mizigo haingii.
Mhm.
Mara nyingi tunachukua mizigo masoko mengine.
Mm.
Sasa utakuta tunapotoa soko lingine kuleta hapa, kwanza tunalipiwa ushuru wa ule mzigo ambao tumechukua, ikiwa ni kilo 20, ikiwa 30.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo natukuta gharama Unampa mwenye guta, inabidi abebe mpaka hapa.
Mhm. Mhm.
Akitoka hapo unampa wakazi abebe mpaka hapa.
Mhm. Mhm.
Na soko linataka ushuru wa kuingiza mzigo, wanataka ushuru shilingi 1700 kwa siku.
Mhm. Mhm.
Kwa kweli inachukua vigumu. Kwa mfano unachukua maharage kilo 20, maanake mimi biashara yangu ni maharage na njegere, naweza kuchukua maharage kilo 20 kule nimpe wakazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikifika hapa nitoe ushuru wa soko, ushuru wa kuingiza mzigo. Kwa hiyo mama, kwa jinsi hiyo naomba utusaidie, gharama zingine tuweze kupunguziwa.
Mhm. Haya, asante.
Ni miongoni mwa wafanyabiashara katika soko hili la.